Sasa hapa kuna kauli bwana, bodaboda na bajaji wanajiona watoto pendwa, hawafanywi lolote, wakati mwingine wakikamatwa adhabu wanapewa ndogo, huku barabarani ni vurugu, usipokuwa makini wanakusababishia ajali au hasara kubwa. Mdau anatoa maoni yake kuhusiana na issue hii ya bodaboda na vitu kama hivyo. Eh bwana, tunafanyaje hapo ili kutoka kwenye hizi vurugu? Inaonekana mambo kwa mengi ndugu yangu, busara zako nazihitaji hapa.
Asante sana. Asante sana mtangazaji. Yeah, mimi kama kawaida naitwa Richard J. Ndashau, ni mkazi wa hapa Raha na mfanyabiashara wa hapa Kariakoo. Swala la bodaboda na bajaji kuonekana kama wanabebwa katika eneo hili la katika vurugu wanazozifanya kule barabarani, naungana na huyu aliyotoa hizo kero katika ile gazeti, ni kwamba mimi nilifanya utafiti mdogo sana nikagundua kwamba waendesha bodaboda wengi na wanaoendesha sio watu ambao wamesomea hizo kazi, na vile vile hicho kinachoitwa sheria za barabarani hawafahamu. Na kwa hiyo kwa mtu yoyote anayekuwa njiani ambaye anatumia barabara asipokuwa anafahamu zile sheria za usalama barabarani, utajua kwa haraka, kwa sababu ukiangalia hata wale wanaotembea katika barabara ya Morogoro Road utaona zile sehemu za cross border zile ambapo kuna mataa, wao unaweza ukakuta trafiki anaita magari na wao wanapita, japokuwa anaita magari ya upande yeye anapita pale, anagongwa, wanafanya nini, wanapita magari ya mwendo kasi. Kwa hiyo nao mapolisi nao wamezidiwa na hawa watu. Kwa hiyo kuna haja ya mamlaka husika kwa kushirikiana na local government pamoja na serikali kuu kuja na zile bylaw za mji, sheria ndogo ndogo ambazo zitatawala kwa maana ya kuwasimamia hawa wenzetu ambao wanaojihusisha na biashara ya usafirishaji upande wa bodaboda na bajaji, kuweka usalama na wao wenyewe kila mtaa kuwa katika vikundi, ili wao wenyewe waanze kubaini watu gani wako wameingilia katika biashara hiyo ambao hawafai, kuliko sasa hivi ambapo ina maana kwamba wanaingia na hata wao wenyewe wameshashindwa kudhibitiana. Na hata hivyo wakati mwingine wanaweza wakasababisha ajali wakakimbia, hakuna udhibiti wowote. Kwa hiyo tunachosema kama wadau wa Raha na kwa kulinda wateja wetu wengi ambao wanakuja kufanya manunuzi hapa, ni kwamba serikali za mtaa zihakikishe watu wote wenye bodaboda hapa mkoa wa wilaya Ilala kwenye jiji wako kwenye orodha na wako kwenye vikundi na wanapaki sehemu ambapo wao wenyewe ni sehemu salama, na wale wanaokuja ambao sio wenyeji ambao sio wahusika wao wakamate wao wenyewe na kuwapeleka wenyewe polisi kama wanavyofanya wamachinga. Huwezi kupanga biashara kwa sasa Kariakoo kwa sababu wamachinga wao ndo wanajilinda, wana security yao wenyewe. Ina maana akiingia mtu yote kuja kupanga biashara bila kufuata utaratibu wao, wao ndo wanamkamata na wanampeleka kwenye vyombo vya sheria na serikali inachukua hatua. Upande wa bodaboda hiyo imekuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba mfumo ule ule uendelee hivyo hivyo kama ilivyo kwenye masoko, kuteua viongozi wa kila mtaa wa bodaboda, kuhakikisha bodaboda nyingine yoyote haiingia, akija anashusha na kuondoka sawa. Lakini kupaki huko barabarani kumeshakuwa ni kero, kumeshakuwa ni usumbufu, na sisi tunapenda kutoa tu rai kwamba kwa namna ambavyo kero kama hizi zinatolewa ndio kunakosababisha kwamba nchi iweze kusonga mbele, kubaini watu gani wanaofaa na wasiofaa. Asante.
Safi. Eh bwana, fact mmezisikia. Jamaa ameongea fact sana. Kiongozi umezungumza vizuri sana kwamba pia hawa wanasaidia wateja wetu hapa Kariakoo. Wanakuja hapa Kariakoo. Kwa hiyo ukiweka utaratibu mzuri inaweza ikawa hivi. Kuna mwenye kuongezea jamani katika hili la bodaboda, mdau pale, afu tunakuja kwako hapa, au sio? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Prosper Joseph. Kikubwa ninachoona husiana na jambo hili ni kwamba kinachosababisha.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Saidi Omari Omari. Ni mfanya biashara Kariakoo, vile vile ni mdau. Mimi pia nakiri kwamba sasa hivi Kariakoo kunakuwa na tatizo hilo kubwa sana la mlundikano wa boda boda, lakini kwanza tukiri kwamba ndiyo maendeleo. Nchi zote ambazo zinaendelea huwa kitu mwanzo tulikuwa tunatumia sana baskeli, lakini sasa hivi jinsi tunavyo ndivyo hata vyombo vya usafiri pia huwa vinaongezeka. Maana mwanzo tulikuwa hatuna bajaji, sasa hivi mabajaji. Kwa hiyo vijana wetu wameweza kupata ajira kwa kiasi kikubwa sana. Lakini katika swala la uvunjaji wa sheria ya vyombo hivi, Serikali kwa upande wao waliweza kujitahidi kwa kiasi kubwa sana kupitia katika halmashauri zetu, kupitia pia kwa wakuu wetu wa wilaya. Unajua bodaboda wana mashirikisho ambao wameweza nani, serikali imeweza kuwafanyia wepesi wakaweza kuyasajili ili kuweza kumonita hizi pikipiki. Kupitia Mheshimiwa DC, ofisi ya DC, waliweza kupangiwa vituo kwa hapa Kariakoo kama vituo 9. Wakapewa karibu vituo 9 ili kuweza kujaribu kwamba kila kituo, kila bodaboda akae katika vituo. Lakini kama unavyojua serikali imeweza kujitahidi kwa upande wake na uongozi wa shirikisho wa hivi vyombo vile vile umejitahidi kwa upande wako. Lakini kama unavyojua unapoongoza binadamu sasa hivi hapa mheshimiwa hapa katoa mfano wa machinga, bado vile vile unakuta licha ya zile sheria ambazo zimewekwa still bado unakuta watu wanafanya vinginevyo. Kwa hiyo kwa serikali imeweza kujitahidi kuhusu hawa vijana kwamba wasiweze kunani wamepewa utaratibu wa namna gani waweze kufuata sheria. Lakini vile vile kama tunavyosema binadamu, Mungu pia ameweza kumwekea utaratibu, lakini vile vile unakuta ule utaratibu ameweza kuvunja. Kwa hiyo serikali kupitia halmashauri zake zimeweza kuleta zile bylaw kupitia serikali za mitaa, lakini sasa kutokana na vurugu na population kubwa ya hizi pikipiki, sasa imekuwa zile sheria haziwezi kufanya kazi tena kwa sababu vijana wetu wamejiajiri. Tukisema tuanze kuwatimua hapa sasa hivi, nadhani hawa vijana sidhani tutaenda kuwapeleka. Kwa hiyo serikali kwa upande wake pia inajaribu kuongea na wadau, kuongea pamoja na yale mashirikisho yao ili tujue namna gani ya vijana hao kuweza kuwarudisha katika vituo.
Leo nataka kuongezea jambo. Tumalize basi twende kwenye nyingine.
Asante sana mtangazaji. Tunazungumzia bodaboda na bajaji zimekuwa nyingi. La vurugu tupu. Lakini kwa nini hatuangalii na ajali zinazosababishwa na bodaboda na wao wenyewe wanapata ajali? Mimi mwezi wa tatu nililazwa pale Moi. Hapo takriban mwezi mmoja na nilitoka hapo mwezi wa 4 tarehe 29. Nilichokiona Moi ni cha kusikitisha mno. 90% ya wanaoletwa pale ni ajali za bodaboda. 90%. Wodi ya Moi inajaa mpaka watu wanalazwa chini kwa sababu ya ajali hizo zinatokea. Vijana wanakufa kwa ajili ya bodaboda, wamepata ajali. Yaani unakuta mtu anakuja amepata ajali ya bodaboda anakatwa mguu. Mimi nilikwenda hapo, tatizo la nyonga niliachia, nikawekwa nyonga bandia. Lakini niliona tena afadhali mimi ni mzima. Nilichokiona wanavyokatwa miguu, mwingine anakuja miguu imeoza, ametibiwa kwa mitaani imeshindikana. Kwa kweli inatia huruma mpaka madaktari wanachanganyikiwa pale Moi. Kwa hiyo serikali itafute namna ya kutoa elimu mpya kwa ajili ya boda, hasa bodaboda. Asante sana.
Haya bana, ni maoni ya wadau kuhusiana na gazeti ya Mwananchi ukurasa wake wa mbele, utitiri wa bodaboda bajaji vurugu tupu. Umesikia maoni ya wadau hapa, lakini pia kuna maoni nimekusomea wadau kuhusiana na swala hili. Habari nyingine kwenye gazeti hili, niondoke zangu, ni mnyukano lala salama Kamala na Trump. Ndugu yangu, kwa karibu ningekupa ili nisikie busara zako. Maana kuna balaa bwana wiki hii, uchaguzi pale Marekani, na mnyukano unaonekana ni mkali kweli kweli. Asilimia kubwa inaonekana kwa bwana Trump, huku Kamala na yeye ana asilimia zake za ushawishi kutoka kwa waandishi wa habari. Sasa ni mnyukano mkubwa kweli kweli unaonekana na limeandikwa. Unasema mzee wangu unataka kuweka neno? Twende.
Asante sana mzee.